Mama una adabu.
Kwani unanizalilisha?
Baby, lakini usinifanyie hivyo.
Nitakupiga bakola.
Naomba unitunzie siri yangu.
Hapana. Pumbavu.
Ndio.
Sasa kwa taarifa yako na kukomesha.
Utajua mwenyewe.
Safi. Yaani safi, mimi kupeperushiwa ndege wangu nimetumia gharama kibao. Wewe unajua nina uchungu gani na muungwana sasa hivi?
Niache mimi tajiri.
Hebu weka akiba ya maneno dada yangu.
Wewe si ndio ulioniambia hivyo?
Kile ulichokiona pale siku ile, naomba iwe siri yako.
Eh?
Yaani huo uzuri tuliokuwa nao tulivyosimama hapa ni kama Diamond Platnumz na Zuchu.
Wewe kaka, wewe ni mwongo sana.
Dada yangu.
Yaani muungwana, bora nilivyokuona. Muungwana, mimi nakuheshimu sana. Tena ile sana tu. Ila tabia ulionyesha leo mimi sijapendezwa nayo. Muungwana, leo tukio ulilofanya leo kumchapa mke wangu mimi bakola, mimi sijapendezwa nayo. Sasa mimi nataka unipe sababu za msingi zilizokufanya wewe umchape mke wangu mimi bakola.
Ndugu yangu, mimi sijamchapa mke wako viboko. Mimi nimemchapa tabia.
Unasema nini wewe muungwana? Niachie mambo yako ya kipumbavu wewe. Kama ungekuwa umemchapa wewe tabia, mimi ningekufuata hapa. Mimi ningekuja kukuambia maneno haya. Wewe umemchapa mke wangu mimi, hujamchapa tabia. Alafu usinione mimi sina akili. Umesikia muungwana? Mimi nimetoka nyumbani nimekufuata hapa na akili zangu timamu. Wewe umemchapa mke wangu mimi, hujamchapa tabia. Mimi tabia namjulia wapi? Ningekufuata kama ungekuwa umemchapa tabia. Na mke wangu mimi anaitwa Mariamu, sio tabia. Mbona unataka tuvurugane tena muungwana?
Yaani ndugu yangu, ama kweli kama una maarifa ya nyumbani, basi at least uwe na maarifa ya mtaani.
Usinitusi muungwana.
Wala mimi sikutusi. Ila mimi nataka nikwambie kitu ambacho wewe ukifahamu. Mke wako sasa hivi amekuwa na marafiki wapya wawili. Rafiki wa kwanza anaitwa tabia mbaya, lakini rafiki wa pili anaitwa tabia nzuri. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, mke wako ameonekana kuwa mbaguzi. Yaani muda mwingi ameonekana yuko na tabia mbaya kuliko kuwa na tabia nzuri.
Una maana gani kuniambia maneno haya?
Sina maana tofauti na hiyo iliyokuwa katika kichwa chako. Na mimi nataka nikwambie tu ndugu yangu, inavyoonekana tabia aliyokuwa nayo mke wako inatokana na wewe kujifananisha na yeye.
Yaani usichokijua katika watu ambao wana mapenzi hayajawahi kutokea ni mimi kwako. Na nina wivu balaa. Yaani wivu niliokuwa nao mie. Yaani hata mtu akitaja Naima nagombana naye. Kuna siku nilikuwa nimeenda zangu uwanja wa ndege pale kwenda kusubiria kina Morrison wanatoka za huko nchi za nje wanakuja Tanzania. Ndege lile si ndo linaitwaje lile? Nikaanza kumsikia yule rubani eti anataja Naima funga mkanda. We, akanivuruga akili, niliruka kama spider. Nikaruka nikaingia uwanjani nikaanza kuona ndege inakimbia. Wakati ndege inakimbia nikaanza kuikimbiza kama anodi. Unajua ndege ikitaka kupasi kuna vijitaili viwili vinatoka kama meno ya mtoto. Vile vilivyoshuka tu chop, na mimi nikailukia chop, nikaruka nayo mpaka juu. Ilivyopigwa gia nyingine ile ndege wakati inaenda juu, nikajizungurusha chap, nikaenda kukaa kule mbele ya ndege, nikakaa hivi wap. Basi ndege kile kikukuruka, mie naye rubani. Kile ikikukuruka rubani naye, mpaka ndege ikaanguka.
Hey, kweli?
Mie nina mapenzi.
Unanipenda kweli?
Na nina mkakati mkubwa hapa, nataka nikajichore tatu. Najichora tatu humu pembeni pembeni, naandika Naima, humu naandika I love you, hapa naandika I believe me. Yaani maneno maneno ya mapenzi mapenzi tu, mahabati mahabati.
Eh? Mkojani. Mkojani ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa wanawake hawa ni watu wa ajabu sana. Eh? Yaani mwanamke huwa anaamini ya kuwa saizi ya chupa aliyoiona kwa Bakari basi inaweza kufanana na chupa atakayoiona kwa Jose. Ni watu wa ajabu sana na wana roho za paka.
Sawa sawa.
Na ukitaka kugundua kama wanawake hao wana roho za ajabu, wewe fanya utafiti tu, utakuja kugundua. Yaani mwanamke anaweza akamuogopa mende na mjusi ambao hawana madhara yoyote kwake, lakini cha ajabu asiogope kushiriki mapenzi na mwanaume alomzidi umri.
Pumbavu. Nimekaa nasikiliza hapa nikajua unanitepeteshea, kumbe unaniletea maneno yako ya kipumbavu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yako ukistaajabu ya Tanzania hujayaona ya Uganda yanahusiana na masuala ya uganga. Njoo hapo umekuta watu wanazungumza vitu vyao vya mapenzi. Pitia humo humo, unaanza kuniletea habari zako za ujinga ujinga. Hayo maneno yako sawa sawa dufu umeliingiza kanisani. Achana na mimi bwana, niache.
Huyu binti anavyoonekana ni mwanafunzi, na kitendo cha wewe kushiriki mapenzi na mwanafunzi miaka 30 na kuita.
Toka zako. Usikie bwana, yule ni muongo, hana lolote, kaleta maneno yake hapa nikajua labda anaridumisha. Bwana, vipi tena mbona hata sijamaliza kuongea?
Mimi naenda nyumbani.
Kwa hiyo wewe umesikiliza yale maneno ya ujinga ujinga. Mie bado nakupenda tu mtoto. Mbuga imejaa wanyama, unavutia watalii, fuso ina turubai, lakini mzigo unaonekana. Katoto kako bulbul, uje kuniletea maneno yako sijui kaogopa mende, lakini mende inaweza kawa sungura. Ng'ombe wewe, maluni mkubwa, khayuni khabithi la amal.
Hakuna kitu kibaya ama kazi ngumu niliyoipata kuifanya kama ya safari hii. Ni kazi ngumu sana.
Hujafanya kazi ngumu kama niloifanya mie leo.
Kazi gani wewe umekutana nayo?
Unajua kuna vitu vingine vya kijinga bwana, yaani ni upumbavu upumbavu. Kitendo alichonifanyia muungwana, nikimwadisia mtu yoyote atanionea huruma bwana.
Muungwana amefanyaje?
Muungwana bwana kanikutana na kidemu changu tayari nimeshakiyumbisha. Kitoto kimetulia kiko bulbul, nimekiongelesha maneno tia uongo, sijui nimedandia ndege, sijui miano, mtoto kakubali.
Ndio.
Kile ninachomwambia kale katoto kanacheka cheka tu. Nikawa najibawabu sasa hapa roji gani na fenikali, roji gani matauro yake hajachakaa sana, roji gani na ndala mpya nikiondoka nijiongeze niziibe. Katokea muungwana.
Akafanyaje? Akafanyaje?
Kaja kampeperusha ndege wangu, anaanza kumwambia maneno, sio mwanafunzi, sio baba, sio mende, mtoto mwanangu kaondoka.
Safi. Wazungu wanasema good. Safi. Safi sana.
Yaani safi mie kupeperushiwa ndege wangu nimetumia gharama kibao. Wewe unajua nina uchungu gani na muungwana sasa hivi? Hivyo unajua mimi nimeumia kiasi gani? Au unamsupport tu muungwana, hujui mimi nikimkuta muungwana nitamfanya kitu gani? Mimi nitakachomfanya ni kitu kibaya sana. Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe jifanye wewe muungwana ili tuongee kwa vitendo. Mie maneno maneno sipendi, napenda action, au sio bwana? Alafu mie nibaki mkojani, simama uone nitakachomfanya. Simama uone nitakachomfanya. Haya, jifanye wewe sasa ndo muungwana, ongea hayo maneno kujifanya unanipeperushia ndege wangu.
Sasa nikwambie hivi bwana Mkojani, mimi sijawahi kupeperusha ndege, ila nimeshawahi kupeperusha bendera.
Bwana wewe unanijibu ujinga wakati umenikuta na demu wangu alafu unaniambia upumbavu wako.
Unanikaba, unanipiga, unanikaba, unanikaba, unanipiga.
Upumbavu. Ujinga. Unaniambia ujinga. Unanikaba, ujinga.
Subiri, subiri.
Nini?
Okota mawe nikupige, okota mawe.
Yako.
Okota mawe nikupige.
Unafikiri ukiniambia niokote mawe naogopa mie?
Okota mawe nikupige. Okota mawe.
Yuko wapi?
Okota mawe.
Chukua hili kwanza.
Okota mawe.
Nipige.
Hivi uzima kweli? Ili jiwe si ndo kupiga mwenyewe?
Sasa unanipigia nini ndugu yangu?
Wewe tatizo ni ndugu yangu.
Bwana bwana Kitimbo samahani.
Mimi sio muungwana.
Bwana huyo muungwana kanichanganya leo. Muungwana kanichanganya kinuma. Bwana wewe samahani bwana mshikaji wangu. Bwana pole bwana.
Mkojani na matatizo.
Tungeumiza.
Kwani muungwana ilikuwaje?
Si kama hivyo nilivyokuambia mwanzo, muungwana kapeperusha demu wangu yule.
Twende ukanywe alikasusu kwanza.
Twende bwana kweli bwana. Da. Tungeumizana.
Leo basi mwanangu, wahi kurudi eh?
Sawa mama, narudi sasa hivi, wala hata usijali.
Aya mwanangu, basi nenda wahi kurudi.
Sawa, baadaye.
Haya.
Mama samahani. Samahani sana dadangu. Habari yako?
Salama.
Mimi nataka nikuulize swali moja dogo. Hivi huyu binti aliyetoka hapa sasa hivi niliyekuona wewe umesimama naye ni nani yako?
Ni mwanangu. Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo lolote. Yule ni binti yako?
Ndiyo.
Kwanza mimi nashukuru sana kukufahamu dadangu. Kama yule ni mwanao, basi mimi nakuagiza mwanao akirudi, naomba umwambie yeye ni sawasawa na baskeli, hata mara moja asijifananishe na kilikuu kubeba mizigo isiyo saizi yake.
Atavunjika nyonga.
Ah, kiongozi. Kiukweli leo nina furaha kubwa kupata chansi kama hii ya kuzungumza na mtoto mkali, mtoto kingozi. Ah, rangi ya Dubai hiyo. Rangi hiyo hapo wabongo wanaitafuta na makarolaiti, lakini wewe natural. Alafu uko natural kama Miriam Odemba vile, hujaeka wigi, hujatia ma high heels yale magroa, kujitia minyusi, kuchonga, mtoto uko vile vile, yani hujataka kutiatia vitu vingi. Sasa ndo vitu ninavyopendaga Mkojani. Kiukweli kingozi hivi tulivyosimama, hata akitokea waandishi wa habari, yani wanaweza akasema kasimama Diamond na Zuchu. Nikiweka hii utaonekana kama Zuchu. Nikikupeleka India sasa inaonekana iko Kajol na Shahrukh Khan. Nikikuleta katikati hapa, yani tunapata wale mastaa wakubwa wakubwa wale. Shilole na Uchebe.
Jamani wewe, sifa zote hizo zangu usinifanyie hivyo.
Yani kama ningekuwa ni wale watu wa zamani. Zamani ile enzi ya kutongozana, unatafuta barua unaichola bunge la kopa katikati kipindi tunasoma, alafu unaidunga mshale unatokea huku. Sasa ningekuwa nakupa maneno ya kizamani ya leo, ujinga ujinga, one kinywa maji na kuona kwenye grass. Walikuwa wanaongea watu wa zamani maneno ya kipuuzi puuzi yale. Lakini kwa sababu wewe mtoto uko tofauti hapo, labda nikikurudisha tukienda majuu sasa uko India, wewe unakuwa Kajol, mimi hapa nakuwa Shahrukh Khan. Au tukienda huko kwa majuu, mimi nakuwa Saif Ali Khan, wewe unakuwa Aishwarya Rai. Au mtoto nakupa majina ya Kihindi, au nakupeleka huko huko India, mimi hapa nakuwa Akshay Kumar, wewe hapo unakuwa nani yule walikuwa wanacheza na sinema za kizamani, yule dada mzuri ana macho kama ya paka, Karisma Kapoor. Au nikurudishe kibongo bongo, wewe hapo unakuwa Vanessa, mimi najichora hapa kwenye ziwa nakuwa Jux.
Jamani,
Jux kaachwa, nitajichanganya na kwa Rotmi yule Marekani wa Nigeria.
Kojani una maneno wewe.
Kama Mswadi. Ni mademu mwingine unatongoza kiubua. Kashaelewa. Unanipenda eh? Sasa mimi ninachokitaka nikuoe. Na kuoa, yani sikupi wiki na kupiga ndoa wiki hii. Isipokuwa sasa hapa nataka nikuongezee vitu, nikupe maneno makubwa. Yani hapa ndo umekuja kwa mahaba, wanaita rais wa mahaba, daktari wa mahaba, daktari wa mapenzi, gwiji lenyewe. Nataka nikupige busu. Alafu lile busu nakupiga nikiwa nimefumba macho.
Jamani.
Jamani, kanchoma mtoto laini huyu bila nani anatereza. Mtoto anauterezo. Umeelewa eh? Sasa eh? Yaani hadi nachanganyikiwa hivi mimi kwa wanawake na kwa kichaa.
Jamani.
Hakuna mtu mzuri ambaye yani hata hivi nimefumba macho na kuona, yani namuona kingozi wangu kapaka wanja, kajitia kimini, kingozi kama kingozi. Aya, kingozi bibi ndo nakuja sasa, jiandae kwa busu. Yaani unajua ukiwa na ngozi nyeupe ukiipiga busu inatokea love bite, lakini demu mweusi anakuwa atokei alama, ikitokea alama anaonekana kama kang'atwa na dondora. Wewe kwani busu unabadilika namna hiyo au ndio hizo chunusi zinachoma? Oya. Sasa haina noma. Sasa hapo cha kukifanya hapo nakuja kukupiga busu lengine. Wanasema kelele ya kwanza kwa kingozi wake wewe we. Aturia basi. Jiweke vizuri nikupiga la mwisho hilo. Na kupiga na surprise ya pete hapa hapa.
Wow. Eh?
Wewe vipi babu? Wewe unaingilia ingilia mapenzi ya watu mzee, vipi babu? Wewe kila ninapotongoza wewe upo. Wewe inakuwaje mwanangu unakuwa kama ruba? Kila ninapoenda wewe upo unang'ang'ania ng'ang'ania vipi mzee maaluni wewe unakuwaje wewe vipi babu?
Lakini Mkojani, uliniambia kwamba ukifumba macho ukifumbua ukinipiga busu mimi niseme wao. Nimesema wao.
Sasa unasemaje wao wewe unamtoa yule demu unajiweka wewe unanitaka au vipi mzee?
Mkojani, lakini mimi si mpenzi wako.
Mpenzi wako nini? Toka zako ng'ombe wewe.
Wao Mkojani.
Achana na mie.
Wewe Mkojani?
Toka zako mbwa wewe.
Ah, jamani. Yaani wanaume wa Dar es Salaam ni watu wa ajabu sana. Eh? Yaani siku hizi wenyewe wana maneno yao. Wanakuambia eti msingi kiuno au msingi maneno. Yaani Mkojani amekaa hapa anamdanganya mwanamke mpaka anapitiliza. Mimi nasema hivi, ukimuona mwanaume yoyote wa Dar es Salaam anamuongopea mwanamke tena bila hela, ujue huyo ni mwanaume kwisha kazi. Babu kabisa huyo. Eh?
Lakini mama, mbona unaniuliza kwa hasira kiasi hicho?
Hebu nijibu nilichokuuliza. Ni mizigo gani unaoibeba isiyo saizi yako?
Mama, mi sijawahi kubeba mizigo isiyokuwa saizi yangu. Kwanza umri wangu bado mdogo mama. Kwa nini nibebe mizigo isiyokuwa saizi yangu? Alafu mama, kazi zipo nyingi. Kwa nini nibebe mizigo mama yangu?
Mwanangu, humu ndani unakula, unavaa, angalia unavyopendeza. Kwani unanizalilisha? Eh? Unanitia aibu hapa mtaani. Mwanangu, naomba unijibu ni mizigo gani unaoibeba?
Mama yangu, nakuapia kwa jina la Muumba wangu, mi sijawahi kubeba mizigo isiyokuwa saizi yangu mama. Wewe ndio unayenijua vizuri kuliko mtu yoyote mama yangu. Naomba uniamini mama.
Kwa hiyo ina maana hapa mtaani watu wote wanakusingizia, si ndivyo eh?
Niamini mama yangu, mi sijawahi kubeba mizigo isiyokuwa saizi yangu.
Nitalifanyia uchunguzi. Kaendelee na kazi.
Unaleta habari zako za ujinga ujinga, watu na mambo yao, ukija unatiatia midomo tu, unajifanya wewe ndo namna gani, tukuone wewe labda ndo mhubiri sana, ndo nabii. Hii ndo dawa yako. Na mganga kashaniambia huwezi kuniona. Natia dawa, ukiruka tu unavunjika mguu. Ngoja tukunyunyize. Si hatupigani sie. Mkwende polisi nina wazimu. Hapa mbona hata juta mimi ndo Mkojani. Anajifanya anajua sisi tunanyunyiza tu. Pigwa kitu kimoja unatulia. Wewe ukiona watu na mambo yao unatiatia mdomo tu. Kwa tukuvunje mguu, tukufanye kilema, tukutafutie baskeli, tuanze kukuzungurusha kwa babako kuombea ombea msaada. Wewe vipi babu?
Bwana Mkojani.
Mama. Taniona huyu. Si niliambiwa hapa anioni mtu yoyote, nirudi mchana mchana.
Kwa hiyo Mkojani ndugu yangu, ulikuwa unasubiri mimi nitoke nyumbani kwangu wewe uje, sio?
Bana, habari yako bana. Sasa hii salama. Mizunguruko tu. Nimepita nimekuta sisimizi kibao. Nimefika kona hapo nikaanza kusikia wale jamaa wanaotembea na vikoni. Wanaimba sumu ya panya, sisimizi, mende, viroboto, sumu ya panya. Nikasema kwa sababu yangu kutakuwa kuna panya, ndo nimechukua sumu na tia sumu kwa ajili ya mende.
Mkojani, mimi nataka nikwambie jambo moja. Katika maisha yako, hata uwe mchawi mkubwa kumshinda Zuhura, hata mara moja huwezi kushindana na Kudra. Lakini kwa wakati mwingine mimi nataka nikwambie tu, binafsi yangu mimi nawakubali sana nyinyi wachawi. Kwa sababu mnatumia akili nyingi sana wakati wa kufanya kazi zenu kama hizi. Na mnatumia muda mwingi sana kutengeneza zile ndege zenu usiku. Na watu kama nyinyi bwana Mkojani ndio mnaotakiwa katika taifa hili la Tanzania. Na kitendo cha watu kuwapiga watu kama nyinyi ni sawa sawa na kupoteza nguvu kazi ya taifa.
Ni kweli bwana, wewe pointi zote unaongea za maana hizo.
Mnavaa Beju International.
Tuwe maarufu na sisi.
Sawa sawa. Sasa kuna kitu kimoja bwana Mkojani, nyinyi wachawi mnaniudhi sana. Kwa nini hizi ndege zenu mnazozirusha usiku msingekuwa mnazirusha mchana ama asubuhi ili kupunguza foleni ya Mbagala na Gongo la Mboto?
Pointi. Sasa hilo ndo nilikuwa nataka nilifikishe kwa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kama Mheshimiwa Rais kaweza kutengeneza daraja la Kigamboni lile bahari, Magari yanapita juu, uchawi wa hadharani ule. Hata hilo tukipeleka vibali vyetu pale tutakuwa tunapewa beji, tunavaa, tunakuwa international. Nitalipeleka BASATA kwenda kuchukua timiliki, nitapeleka COSOTA, bodi ya filamu, watatugaia vibali, tutakuwa tumetengenezwa kiinternational.
Sasa Mkojani, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu umeweka hii dawa yako. Ha? Mimi naomba hii dawa yako uitambuke ili mimi niingie zangu ndani.
Waingia ndani tu bwana wewe.
Mkojani, nitakupiga bakora sasa. Tambuka dawa yako mimi niingie ndani. Na wakati unatambuka hiyo dawa, nataka nikuimbie wimbo. Wakati naimba mchimba kisima, unatakiwa ujibu kaingia mwenyewe. Mchimba huku unacheza. Haya, twende tambuka.
Nabongoa au naangalia wapi?
Rabbi sbahamar fi sbahali. Mchimba kisima.
Kaingia mwenyewe, kaingia.
Mchimba kisima.
Kaingia mwenyewe, kaingia.
Ehe. Mchimba kisima.
Kaingia mwenyewe.
Ehe.
Wewe utaniharibu wewe.
Nikwambia cheza mchimba kisima hapo.
Tuendelee, tuendelee ndugu yangu.
Mbavu.
Tuendelee.
Huku unaruka dawa. Mchimba kisima.
Kaingia
We muungwana, ulizani sitakupata eh? Hivi ni maneno gani unaleta mtaani? Eh? Kwani unakuwa mbea kiasi hicho? Binti yangu ni mizigo gani ambayo umeona anaibeba eh? Ni mizigo gani nakuuliza? Kwani unapenda kunikausha koo mwanaume? Unataka kunipa vidonda vya tumbo? Eh? Kwa taarifa yako, nina uwezo wa kujilisha mimi mwenyewe, nina uwezo wa kumlisha mwanangu, na nina uwezo wa kukulisha mbwa kama wewe. Umenielewa?
Dada yangu. Hebu weka akiba ya maneno dada yangu.
Akiba gani? Wewe ndio unatakiwa uweke akiba ya umbea wako upate kukustiri, sio mimi.
Mimi nimekuelewa vizuri sana dada yangu. Na nimekuelewa vizuri sana. Ila wakati unaondoka hapa, naomba uondoke ukiwa unatambua jambo moja. Kila kiumbe kilichoumbwa katika ulimwengu huu kina umuhimu wake. Na kama akikukufaa kwa chumvi, basi kuna siku kitakufaa kwa sukari.
Sukari imefuata nini hapa? Eh? Kwa sababu ya ziki zako unakula chumvi, basi unataka kujifananisha na sukari kwa watu kama sisi wenye pesa zetu. Si ndio hivyo? Wewe na chumvi yako na umaskini wako, kaa pika kula chumvi zako. Niache mimi tajiri. Umenielewa? Ala, mjinga mmoja wewe.
Leo ndo nastaajabu ya Musa live. Umekuja na staili mpya kaka. Naona umeamua kucheza yope.
Uwezi.
Yope.
Siwezi.
Yope hiyo jamani. Ah, usipitilize, usipitilize, usije ukasifiwa mbio ukapitiliza kwenu.
Kweli kweli.
Hapa ndo maskani kwako. Rudi hapa.
Kweli.
Rudi hapa taratibu.
Ai.
Taratibu. Mkojani anacheza yope.
Uwezi.
Anacheza yope.
Uwezi.
Mkojani anacheza yope.
Uwezi wana naumia mguu mwezio.
Mbona staili hii imekuwa hivi?
Wewe madhira alionikuta makubwa babu.
Eti
Bwana yule anaojiita muungwana yule. Yule jamaa hana ungwana wowote.
Amefanyaje?
Si nimefika mpaka nyumbani kwake pale. Najipitia tu na shughuli zangu, kapita kaanza kunikamata mguu
Weka wazi, weka wazi, jiweke wazi bila sababu.
bila sababu yoyote.
Na ndo katika mguu akafanyaje?
Si unaona kanikata kucha ya mguu huyo. Madhira ni makubwa, huwezi amini.
Hapa au hapa?
Ai ayo.
Hapa.
Ai. Wacha nijitekenye nijisikie furaha. Yule bwana mtu mbaya sana mimi.
Pole.
Kuanzia leo sitaki urafiki naye, aendelee na mitikasi yake.
Dawa ilikuwaje? Ilikuwaje? Manake naona mambo mengi, ilikuwaje?
Si nyumbani kwake kaeka dawa.
Ulienda kufanya nini?
Nilikuwa napita tu na safari zangu.
Wewe Mkojani una matatizo.
Sina matatizo bwana, yeye ndo ana matatizo, unaanza kumsupport. Ueleweke basi babu. Ujulikane kama timu muungwana, timu Mkojani, ueleweke bwana.
Mimi timu yoyote inaofanya vizuri ndo huko huko.
Sasa yule mimi kanikanyaga kwenye mguu alafu
Kwenye hili umefeli kwake, ulienda kufanya nini?
mimi sina mpaka kwamba hapa siruhusiwi kupita. Mimi nimepita tu.
Wewe Mkojani ndugu yangu, uso lako unanyunyiza hivi.
Inanyunyiza. Sasa sikia nikwambie mshikaji wangu, wewe kwanza sasa hivi sio mshikaji wangu tena kwa sababu wewe hauna urafiki kokote, ukinizingua na kupiga ngumi 21.
Sasa wewe kama una rap mimi nakuara ni B.
Unaona ni R&B eh?
Ehe.
Sasa sikia, tupingulie urafiki, kila mtu awe na maisha yake, tusiombane ombane vocha.
Sawa. Si hivi. Hivi.
Hivi sasa sikia nikwambie, hata nikitumia zile message watumia watu 10 upate hela, sikutumii wewe, namba yako nafuta.
Na Sawa.
Baridi eh.
Joto.
Ehe.
Tunanuia.
Tunuie kabisa.
Kuanzia leo wewe sio timu mimi.
Baridi. Oya sikia nikwambie, au tutafute chotezo hapo tutie na ubani, tuchinje na kuku, yani ile kafara kubwa.
Sawa. Albadili?
Tufanye kama rubadili, tuvunjiane chungu.
Hapana, wewe utapata shida.
Au tuvunjiane chungu.
Utapata shida.
Wewe ndio utapata shida, achana, wewe sio rafiki yangu kwanza.
Sababu unajifanya.
Usinijue koko.
Za saizi kaka muungwana.
Salama, habari yako?
Salama. Samani, nilikuwa naomba kitu kimoja. Naomba kile ulichokiona pale siku ile, naomba iwe siri yako. Naomba kiishie pale pale. Habari hizi sitaki zifike nyumbani kwetu. Naamini wewe ni mwanaume, umepewa kolomelo, unaweza ukatunza siri ya aina yoyote ile. Naomba unitunzie siri yangu.
Yaani wewe binti, kiukweli umenisikitisha sana. Na katika mabinti walionisikitisha siku ya leo, wewe ni mmoja wapo. Mimi nikwambie tu, muombe sana Mungu akusaidie usiwe kama wanawake wenye macho yenye lenzi mbovu. Wanawake wa namna hii ni wale wanawake ambao wanaitazama sasa hivi yao bila kuitengeneza kesho yao. Hawa ni wanawake wajinga sana. Na nikwambie kitu kingine, katika maisha yako siku zote siri msilishe kipofu, usimsilishe anayeona, kwa sababu ukimsilisha anayeona ujue hiyo sio siri tena, bali anayeona anaweza akajifanya mjinga na anaweza akajifanya kipofu, ili wewe mficha siri ujue kwamba siri yako imefichwa. Kweli.
Mkojani. Mkojani. Kwani amelala au? Mkojani.
Wewe sijalala, alafu sirogeki kipumbavu pumbavu hivyo. Yaani unajichukulia muungano na akili nyingi, unanifatafata. Kisomo jua Mkojani anapenda mademba, si unajigeuza geuza. Wewe sikia wewe muungwana, ondoka bwana.
Baby, mimi muungwana.
We kaa mbali, takutia kidole cha jicho, takupiga ngumi 21, takutekenya. Sasa wewe usichokijua bwana muungwana, wewe ukiujua ule siku unaujua huu hapa unipati kiboya, unipati hivyo. Alafu nishajua timing zako. Umeenda kwa waganga wako huko, umechukua tunguri tunguri zako, unajigeuza demu. Unajua Mkojani anapenda mademu, nikienda kama demu nitampata kiboya leo, namfuata kwake, aniingize chumbani kwake, akinipiga busu tu namgeukia, unipati ng'ombe wewe, unipati mie.
Yaani unajua unaongea sana mpaka unanifurahisha vitu vingine. Mbona sikuelewi?
Wewe ndo unaleta vituko, upumbavu upumbavu tu, unamsakama mwanaume mwenzio kama unanidai figo. Wewe unanidai figo, unashindwa kufanya vitu vyako vya msingi, unaenda unachukua madawa unajigeuza demu. Ndio najua nitakupiga busu kama siku ile ugeuke. Sasa kwa taarifa yako nakukomesha, sikupigi busu mpaka uzae. Yaani utabaki hivyo hivyo kwa demu, si ukipigwa busu. Taarifa zako nazo bwana. Ukipigwa busu tu unarudi unakuwa muungwana. Sasa nakukomesha, sikupigi busu. Unabaki hivyo hivyo kudadadeki.
Muungwana.
Toka bwana. Oya, ondoka bwana. Unaondoka ondoka. Utajuta. Hebu achana mimi ng'ombe.
Usinifanyie
Achana mimi ng'ombe. Oya, wewe muungwana.
mimi sio muungwana.
Takupiga na mchele. Toka. Toka mchawi. Toka kwa nyumba yangu. Wewe.
Simuelewi nini anaongea huyu.
Ah, wewe vipi hapo?
Poa.
Unamsubiri nani?
Namsubiria Kitimbu.
Kitimbu? Kitimbu ndo nani sasa?
Ni mtu wangu wa umuhimu.
Ana umuhimu gani wewe? Ngoja nikupe historia ya Kitimbu, nikupe waraka wake kwa ufupi, nikusomee historia ya marehemu. Kitimbu hana kitu chochote, hana maisha. Anakaa mageto ya watu, kula kwa watu. Mie ndo bosi wake. Akizunguruka zunguruka anakaa kwenye geto langu, kila kitu anachokifanya cha kwangu, nimempeleka gym, nimemfanyia kila kitu, hana shukurani tu. Wewe sikia nikwambie wewe, kuwa na mtu kama mimi, mimi mwenzio sina ndoto za kuwa handsome boy, mimi nishapita kwenye handsome boy, mimi sasa hivi mie danga. Uwe unanidanga nini na kupa hela na kupangia chumba kikali. Kupangia chumba na sebule, alafu ile self inakuwa na choo cha kukaa. Yaani mtoto watu atakusahau wewe na hiyo rangi yako ilivyokuwa nayo hiyo. Wewe utasahaulika, wewe bonge la demu hujapata maisha tu. Piga hela basi. Utaki?
Hata sitaki, namsubiria Kitimbu.
Kitimbu ana nini sasa? Mtu mjinga mjinga anakupotezea muda lamu.
Unatii sheria bila shuruti.
Si nishatekwa.
Sawa. Sasa yule Kitimbu ambaye unamponda mbele ya mwanamke wangu ndio huyu ambaye amekuteka, anataka kwenda kukutumikisha. Matumizi yote namtumia mwanamke wangu, wewe unatakiwa ukatumike kama ambavyo anatumika mwanamke wangu.
Mafuta umebeba.
Yapo.
Tukapike chapati, tupitie dukani pale tuchukue na unga wa ngano, tuchukue na vitu vingine tukakukaangia chapati. Si ndio mafuta anatumia kwa kazi hiyo? Haya basi.
Mafuta ya vilaa.
Haya sasa sikia wewe, sikia. Hebu toka huko nyuma bwana, usilete ujinga wako mbele ya demu.
Usiniletee miayusho mbele ya mwanamke wangu.
Ah, usiniambie hivyo bwana.
Unanidindishia?
Hebu soka kwa huku basi.
Unanidindishia?
Nakudindishia lakini uko nyuma sasa, kaa mbili. Huko sikuoni. Haya, kaa hapo wewe. Hebu mwambie ukweli. Wewe sijakwambia kwamba Kitimbu mtu safi, watu wanamkubali, mademu wote wanamtongoza, yeye hawataki tu, mwaminifu kwenye penzi lenu.
Niambia Kitimbu ni Mario, Kitimbu hana hela, hana chochote. Mbona unadanganya?
Wewe dada wewe usigombanishe wanaume, si ndo tunazikana kwenye dini yetu. Si umeshanielewa?
Ndiyo umezidi.
Mimi nimezidi.
Ndiyo.
Ah, nipigie firimbi basi. Wewe sikia nikwambie mwanangu. Unanikunjaje wakati mimi tushafuta urafiki?
Tumefuta urafiki na ndio maana nakukunja. Ungekuwa rafiki yangu ningekuacha huru.
Ah, niachie basi. Sasa mtu ambaye sio rafiki yako anaweza akakuzuru, nikikupiga kisu cha kisauzi cha kuchomoa kile.
Nataka uniambie ukweli. Una risiti ya ukweli uliozungumza kwa huyu?
Kaniambia huna hela, huna chochote.
Aya. Oya we. Utasutika mimi mwenzako natembea na nani una zoom. Nimerekodi maneno yote hapa.
Ndugu yangu nakukomoa.
Oya sikia basi, niachie basi mshikaji wangu, tunakunjana kunjana nini mbele ya mademu bwana, tuje kuumizana. Hebu niachie basi.
Nataka nikamfanye ninavyokufanyia wewe. Umeridhika?
Utaumia wewe.
Sawa.
Ah, wewe utaumia wewe.
Umekubali?
Yaani hapa mume wangu, nenda kamfanye chochote. Yaani au kamfanye kile ambacho naifanyaga mimi.
Wewe mwacha kutie ujinga, twende ukaumie.
Twende.
Wewe anaenda kuumia huyu. Yaani huyu bwana wako anaenda kuumia.
Tangulia nyumbani. Tangulia nyumbani.
Kambandikie maji ya moto kwa ajili ya kumchua. Oya mwanangu unajimudu?
Namkomoa leo.
Oya wewe unajimudu mzee? Nitachenji unajimudu?
Wewe una cha kuchenji.
Nitachenji mwanangu, niingie kati nitoke juu kama kiduku wa Morogoro.
Una cha kuchenji. Yaani hapa leo kwanza tuna mambo mawili. Kwanza sio rafiki yangu, pili nimekufumania na mwanamke wangu, na kwenye fumanizi hakuna mbabe.
Aha. Ah.
Na ndio maana hapa mimi nafanya ninachokitaka.
Ah, sasa huyo ulomfumania mwenyewe kavurugika. Yaani hapa unafumaniwa afu unapigwa wewe. Yaani ile si ndio umeenda kumfumania mkeo guest, alafu wewe ndio unageuziwa sasa.
Sasa unajua neno fumanizi nimelileta tu ili nijue kwamba uko unamtongoza au la, kumbe nimepata ukweli.
Sikumtongoza. Wewe sikia basi mwanangu. Wewe kuna dili tuongee.
Hakuna cha deal, hakuna cha deal. Unaona kile Kiingereza?
Kama nilivyokuambia mwanangu, mimi ndo naondoka na kuacha na nyumba.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini hujaniambia unakaa siku ngapi mama?
Ni muda mchache tu mwanangu, wala usijali.
Mama, naomba uniambie unakaa siku ngapi?
Usijali mwanangu. Ni wiki moja tu naenda kukaa nitarudi.
Ah, kumbe wiki moja. Sawa mama, ujitahidi kuwahi kurudi maana nitakumisi.
Haina shida. Na zile hela nilizokuachia naomba uzitumie vizuri. Umesikia mama?
Sawa mama, usijali.
Sawa.
Sawa mama, ufike salama eh.
Haya.
Kihindi bwana alikuwa zamani bwana. Unaangalia picha ya Kihindi hadi unalia. Sasa hivi hata hazisisumui hizi. Hazisisumui. Hazisumui. Yaani hii kama zetu tu zile za jambazi anavua viatu. Sasa ndio yale yale, we mtu kadaka gari kachukua ndizi karushia watu, ndizi imeenda imeua watu, ujinga ujinga tu. Lakini ndio hivyo watu wanazisifia tu. Kwenye mambo mengine ya ujinga. Muone stiringi. Stiringi kapiga chafya. Picha za Kihindi zamani bwana. Wewe vipi bwana? Unaingia katika miji ya watu, watu hatujavaa nguo, unaingia upigi hodi. Adabu ya wapi hiyo? Ungenikuta labda hapa sijavaa mwana ndani, sina kitu chochote. Ungejifikiriaje? Ni adabu ya wapi? Jumba kubwa kama hili, watu wamekaa sebreni wanaangalia mapicha ya Kihindi, steringi kazuia gari kwa mkono, wewe unaingia. Wewe kiziwi. Sina kuongelesha, upo kimya. Ni kiziwi au ni binadamu wa vipi? Unatakiwa upige hodi. Sisi tuko wote tumetoka katika shughuli zetu mchana saizi. Nishavua shati tayari, niko tumbo wazi. Ni kwamba kuna tukio limetoka kufanyika, majumba makubwa, majumba yana siri. Wewe unajileta leta tu, unaingia, utoi taarifa, hujapiga hodi, we mama una adabu. Sinaongea na wewe bwana. Wewe ni kiziwi au ni mtu wa kawaida? Au kusemesha kama kiziwi? Unaingia bila kupiga hodi. Sijui wanaongeaje wale viziwi kinaoka na Martin. Sasa wanaongeaje wale jamaa wale? Au nkusemeshe kibubu kama hichi baba. Baba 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 kilili. Chuma cha reli. Mke wangu.
Baby yangu.
Hii ni adabu ya watu, unaruhusu watu wanaingia bila kupiga hodi. Tuko sebleni, unajua shughuli za leo ni nzito. Alafu watu wanakuja kuja tu, ndo adabu gani hii bwana? Huyu bwana vipi bwana yeye? Kwa nini apige hodi?
Mama.
Mama? Mama wa vipi?
Ndio, huyu mamangu mzazi.
Mama yako mzazi wapi bwana, usilete habari zako. Eti wewe huyo mwanao? Wewe kiziwi, kipofu. Huyo ni mwanao? Kwani ujibu toka muda wote nimekuja najiongelesha mwenyewe. Huyo ni mwanao? Wewe mama yako, wewe sikia. Nimeacha shughuli zangu, umeniambia mwenyewe uko mwenyewe everything. Una maisha, unataka kunifanya mimi niwe kibenteni. Nimekubali. Nimenunua vyakula vya kujifungia siku 5. Yaani nishaaga huko ninapoishi siku 5 nitakuwa niko safarini. Niko hapa nije kupumzika, nitafute dunia nyingine. Nimejinani unani tayari nishajijaza madude kibao, nimezunguruka zunguruka kwa Masai huko mavumbi mavumbi ya Kongo, Kariakoo, mahali kasusu manini. Alafu uje kuniletea ujinga ujinga. Alafu wewe mwenyewe kwa kinywa chako ulitamka mamako kasafiri. Hawezi kurudi leo wala kesho na miezi miwili. Wewe masaa haya tu unaambia mamako karudi, kashafika huko alikwenda. Oya, msiniletee habari za kijinga. Hiyo michezo mnaoleta hiyo, sie tunaijua. Michezo hiyo tunaijua ya kutaka kunipanga panga unitoe ndani kiboya boya. Eh bwana, kumbe ng'ombe hamnijui. Hapa lazima litafanyika jambo kubwa, siwezi kutoka kiboya boya. Nishatoa hela zangu. Eti mwanao unijibu, we mamako.
Ndio, huyu mamangu mzazi.
Wewe usilete michezo hiyo, sikia nikwambie, wewe ukiujua ule si tunaujua huu hapa, huwezi kuniletea mambo ya kipumbavu pumbavu, siondoki. Nafikiri nitaondoka.
Halo afande.
Kumbe kweli mama yako jamani.
Naomba mje mara moja hapa. Kuna tukio baya sana limetokea. Ndio. Nyumba 803.
Mama, naomba unisamehe mama yangu. Mimi nimefanya leo tu. Sijawahi kufanya hapo kabla mama yangu. Naomba unielewe.
Kama yule ni mwanao, basi mimi nakuagiza, mwanao akirudi, naomba umwambie yeye ni sawasawa na baskeli. Hata mara moja asijifananishe na kilikuu kubeba mizigo isiyo saizi yake, atavunjika nyonga. Hebu weka akiba ya maneno dada yangu.
Akiba gani? Wewe ndio unatakiwa uweke akiba ya umbea wako upate kukustiri, sio mimi.
Mimi nimekuelewa vizuri sana dada yangu, na nimekuelewa vizuri sana, ila wakati unaondoka hapa, naomba uondoke ukiwa unatambua jambo moja. Kila kiumbe kilichoumbwa katika ulimwengu huu kina umuhimu wake, na kama akikukufaa kwa chumvi, basi kuna siku kitakufaa kwa sukari.
Mama, sijui mama atanipiga, sijui ataniacha, ni hata sielewi. Lakini sisi tumetumia dakika 5 tu, mimi nimemwambia hata hatujachelewa. Mama naona hata anielewi. Mwenyewe ndo nimefanya leo tu, mimi sijaga hata kufanya.
Mungu ana, naomba unisamehe sana, nisamehe kwa kuja kukutolea maneno machafu. Sikutegemea kama binti yangu angekuwa hivyo, na laiti ningekupa masikio yangu ningeweza kuelewa ni nini unachokimaanisha, na ningeweza kutambua ubaya wa binti yangu, lakini sikukusikiliza. Najuta sana. Leo nimemshuhudia binti yangu, nimemuona kwa macho yangu mwenyewe. Alikuwa na mwanaume ndani, tena ni mwanaume aliyemzidi umri. Walikuwa ndani na mwanaume nimemkuta kifua wazi. Naomba unisamehe sana, nisamehe.
Pole sana dada yangu, tena pole sana kwa maswaibu yaliyokukuta. Ila uoga wa binadamu siku zote upo katika kuzunguka mbuyu tu, lakini sio katika kumzunguka binadamu mwenzake, hasa pale binadamu huyo anapotaka jambo lake. Yaani binadamu anapotaka jambo lake atakuzunguka hata mara 60, kama alivyofanya binti yako kwa wewe mama yake. Yaani mwanao amekuzunguka tena bila kujali. Mimi nikwambie tu, kama mwanao ameweza kuibeba fito, basi nina uhakika atoshindwa kulibeba gogo. Na kwa sasa mwanao namfananisha na swimming pool. Watu wanaingia wakiwa wachafu, wanauacha uchafu, wakitoka wanajifuta uchafu ili wawe safi. Dada yangu, maisha yako sasa hivi unatakiwa uishi kama Yesu. Yaani ukubali kufa ili kuyaokoa maisha ya binti yako. Na kama utapuuzia na utafanya hivyo, basi huku tunapoelekea mwanao atakuwa kama semi-trailer, hatochagua cha kubeba. Huo ndio ukweli. Pole sana.
Kama shavu nataka nikupige busu la kwenye shavu, alafu nikitoka hapo nakupiga busu la mdomoni na kuja kumalizia na busu la huku, alafu nakupiga karafu bite. Ngozi nyeupe ukimpiga rough bite inaonekana, unakuwa na demu mweusi ukimpiga rough bite anaonekana kaka na nyuki bwana. Sasa left shot nimejichanganya fungua macho. Hebu niachie basi.
Nataka nikamfanye ninavyokufanyia wewe. Umeridhika?
Utaumia wewe.
Sawa.
Ah, wewe utaumia wewe.
Umekubali?
Yaani utaumia. Wewe jidanganye tu.
Umekubali?
Yaani sasa wewe mwanangu sikia.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Sema ndio nimekubali. Kamfanyia hivyo vile vile. We na wewe.
Yaani mwanamke anaweza akamuogopa mende na mjusi ambao hawana hata na after shot.
After shot recording.
Na ukitaka kugundua wewe fanya utafiti.
Haya jifanye sasa ndo Mungu anaongea hayo maneno kujifanya unanipeperushia ndege wangu.
Kwanza nataka nikwambie. Asamani, hii ndo hapa ndo kunakuja pointi ya sio siwezi kupeperusha ndege na naweza kupeperusha bendera. Si ndo hapa? Si ndo hapa?
Tuko sawa mpaka hapo tulipo.
Tuko sawa hapo hapo, sawa ile sio sawa.
Ah, sawa. Ah.
Huyu mimi nakwambia mama yangu.
Wewe chukua stop, ama usipige simu mpaka akuulize kwa uhakika huyu. Wewe kweli umeyapanga?
Okay, okay.
Piga simu kwanza.
Piga simu after shot.
After shot acha simu yako, rudisha, rudisha. Acha. Ya chupa aliyoiona kwa Bakari basi inaweza kufanana na ukubwa wa chupa atakayoiona kwa Jose. Ni watu wa ajabu sana ndugu yangu. Na wana roho ya paka.
After shot recording.
Na ukitaka kugundua wewe fanya utafiti. Yaani mwanamke unaweza kumkuta anamuogopa mende na mjusi ambao hawana madhara yoyote kwake. Lakini cha ajabu na cha kushangaza akashiriki mapenzi na mtu mwenye umri sawa na baba yake.
Acha ujinga wako wewe, peleka upumbavu wako ng'ombe wewe. Umekaa unajisemesha semesha nikajua unanitepekeshea, kumbe umekuja kwa ajili ya kuharibu. Sikia nikwambie bwana. Yaani hapo unachokifanya sawa sawa mbuzi unampigia gita, alafu hayo maneno yako dufu sawa sawa umejiingiza kanisani. Achana na maisha yetu bwana. Usilete mambo yako ya ujinga ujinga hapo.
Bwana Mkojani, mimi nakwambia ukweli. Kitendo unachokifanya wewe na huyu binti ni kitendo cha ajabu sana, kwa sababu huyu binti ni mwanafunzi, na kitendo cha wewe kushiriki mapenzi na huyu binti miaka 30 inakuita.
Ndio vizuri nkale ugali wa bure, usinitishe bwana. Toka zako. Usikie bwana. Yule ni muongo, hana lolote,